Kwa ujumla tunajiandaa na hizi mechi mbili ili kujihakikishia kuto kushuka daraja na kushika nafasi nzuri za pale juu, kwa sababu ukifuatilia table ilivyo, hizi mechi zote tukishinda tunaenda mpaka nafasi ya 5. Kwa hiyo tuna malengo mawili na hizi mechi. Umuhimu wake ni kujihakikishia kuto kucheza playoff na moja kwa moja kwenda kukaa katika nafasi nzuri zaidi. Kwa malengo yangu binafsi naweza nikasema sijayatimiza, lakini kupata hakuna kudogo. Mimi kama golikipa, kwa nafasi yangu nilitakiwa niwe, yani nilikuwa ili nilijiona kabisa niwe bora, nishindane na yani nifanye vizuri ili nipate ushindani kidogo, maanake ili uwe vizuri zaidi lazima ushindane. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho nimekipata. Hata ukiangalia kwa table yetu pale kwa clean sheet mimi ni watatu. Watatu nikitangulia na magolikipa wawili, na ukifuatilia kwa swala zima la nchi mimi ndo naongoza pale. Kwa kile ambacho nimekipata namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Ile mechi kidogo ilikuwa na vitu vingi. Mechi ilikuwa na vitu vingi, na lakini ndo vitu vya ndo mambo ya mpira yale. Sijajua refari yeye aliona nini, lakini sidhani kama nilistahili mimi ile kadi kuipata. Lakini madam aliamua lazima tutii kile ambacho yeye kaona mimi nimekikosea. Lakini mimi kwa pale pale uwanjani nilijua nini ambacho kimefanyika, na bado nikaenda kureview tena. Lakini nikasema basi kwa sababu ishaamuliwa ikawa vile. Kwa sababu mimi nilimuuliza nikamwambia, umenipa kadi nyekundu kwa kosa gani kurudisha mpira uwanjani? Lakini mimi sikuleta mpira uwanjani. Umeona mpira uli ball boy kautoa nje ndo kaweka uwanjani, na mimi nikaugusa tu kidogo pap. Pale yani ball boy alivyokuwa anaupeleka mimi ndo nikawa nausindikizia huko huko, lakini referee akaona kwamba kwa kile ambacho nimekifanya mimi kwa macho yake alivyoona ni utovu wa nidhamu, akanipa kadi nyekundu.
Ulionekana kuumia sana baada ya kupewa kadi nyekundu.
Of course yes, kwa sababu nilijua nimewachia mzigo mkubwa sana timu yangu, kwa sababu pia mimi hapa ni katika nafasi yangu pale nategemewa. Kama vile kwenye timu na yani namba yote ikipungua lazima mapungufu fulani yanatokea, kwa sababu pale hata mwalimu mwenyewe unampa wakati mgumu wa namna gani atengeneze yani mfumo ambao unaweza ukasaidia ili kupata kile ambacho tulikuwa tunakihitaji. Sasa mimi nilivyotoka nilijua ni jinsi gani timu yangu nimeiachia mzigo mkubwa, na ukizingatia tulikuwa tayari tushamaliza sabu. Ndio maana ukamwona kama vile golikipa leo kuja kuingia, sio golikipa, ni mchezaji wa ndani. Kwa hiyo ikabidi ikalazimu yule aende akashike goli pale. Zile ligi ya ule msimu uliopita na uwapa kidogo huko tofauti. Yani hii ligi ambayo ndio tunaenda kuimalizia tarehe 22 ilikuwa ni ligi, yani ilikuwa ni ligi ngumu sana, kwa sababu hata ukipata pointi 3, yani wewe mwenyewe umepata pointi 3, yani hakuna, yani huwezi kupata kirahisi. Mechi karibia zote zilikuwa ngumu, yani karibia zote zilikuwa zina ushindani ule ambao unatakiwa. Lakini najua kwa sababu gani watu wanakapomaliza msimu mmoja kwenda msimu mwingine lazima wajitafakari kwamba tulikosea, kuna sehemu tulikosea, wana kama viongozi labda timu na mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo pale wanapokuja kupunguza makosa yao, ugumu unaongezeka. Huu ugumu ambao tumekutana nao hii 24 25 tunaenda kukutana nao tena mwingine ambao zaidi ya uwapa 25 26.